Elekeza hadi kaunti ya Busia, na kama anavyotufahamisha mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia ni kwamba kama mojawapo ya njia za kukomesha ufisadi ambao umekithiri nchini, viongozi wa kidini katika kaunti ya Busia wametoa wito kwa Rais Daktari William Ruto kushirikiana na viongozi wa kidini ili kufunza jamii kuhusu maadili mema, bali na kukuza watoto katika misingi ambayo ni ya uadilifu.
Ni kauli yake Askofu Mkuu wa Kanisa la United Churches of Christ Patrick Namunyu, Katibu Mkuu Morris Oundo pamoja na askofu wa kanisa hilo kanda ya Kisumu Joseph Makoha, ambao wameelezea kusikitishwa na ongezeko la ufisadi nchini kwa kile wamekitaja kama kuchangia katika uchumi kudorora. Wakiongea muda mfupi tu baada ya ibada ya maombi kwa watoto katika kanisa la UCC Namisi, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wameelekeza kidole cha lawama kwa ukosefu wa maadili katika jamii kuchangia kwenye visa vya ufisadi nchini.
Ufisadi ni jambo libaya mno, maana unaharibu kitu ambacho kingesaidia visasi ambavyo havijawahi kusaliwa, hawacha kufanyia jambo libaya, lakini kwa sababu wewe umeona kwamba ni jambo ambalo linakusaidia wewe na ni jambo libaya, sasa limeathiri Kenya nzima. Kitu ambacho mimi naweza kusema kama mtumishi wa Mungu ni kwamba tumeanza kufundisha kabla haijafika wakati wa kufanya nini, wa kukemea.
Ufisadi ni adui mkubwa wa uchumi, wa maendeleo, wa kila kitu, hata familia. Kukiwa na ufisadi katika familia on that level, then taifa halitasimama.
Ufisadi unaanzia kwa nyumba, kwa mzazi na mtoto. Mtoto anachukua mayai au shilingi na humwadhibu. Kwa hivyo kuadhibu mtoto kibibilia sio makosa.
Aidha, viongozi hao wa kidini wameelekeza kidole cha lawama kwa malezi duni kwa watoto kuchangia kwa ukosefu wa maadili na kupelekea taifa kuzamishwa na jinamizi la ufisadi, huku wakitoa changamoto kwa makanisa na jamii kwa jumla kubadilisha mfumo wa malezi.
Kitu kinaleta hiyo yote ni kwa sababu vile nimekuambia malezi haikuwa mzuri, hawakuelekezwa wakajua kwamba hiki kitu unachokifanya ni kibaya. Na hiyo ni majukumu ya kanisa. Hii ndio sababu inafanya tuanze kuwalea wakiwa watoto, wakifundishwa amri 10 za Mwenyezi Mungu. Ukifanyia mtu jambo libaya, ukifanya corruption, mambo haya ni mabaya, anakuwa akiwa nayo katika maishani mwake. Lakini akiwa amelelewa vibaya na usasi, ataishi na mambo hayo, ataona hili ndilo jambo lizuri, wacha nijitatirishe mara moja.
Kukiwa na ufisadi katika familia on that level, then taifa halitasimama. Na ufisadi unaanza hata kwa familia. That's why tuna insist ya kwamba tufundishe watoto wetu maadili mema wanapokuwa wanakuwa wakijua kwamba hili ni libaya na wanafaa wawe wananchi wema.
Ukiona mtu mkubwa anakuwa mwizi, si ati alianza tu akiwa mkubwa, alianzia chini. Sasa tukaona rais wetu akitoa ushuhuda yake, alianza kama mtoto wa Sunday na akafika pale amefika.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kuhusisha viongozi wa kidini vikamilifu katika vita dhidi ya ufisadi kama suluhu la kudumu.
Kwa serikali ambao tumeipata kwa wakati huu, ingali mpya, na kuna maneno ambayo Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa akiingia kanisani akiahidi, akisema. Sasa ushauri wangu ni kwamba ni kama sisi pia tupatiwe nafasi, kama ni kazi ya serikali, tuende tuwaambie hii ni nyinyi mmefanya nini, mmefeli kutimiza hii. Na yetu pia watuambie kanisa, mtusaidie mahali hapa, tutakuja kuwa na jamii iliyo na maadili mema.
Wito wangu ni kwa kila kiongozi, awe wa kidini, awe wa kisiasa, ya kwamba tukashifu ufisadi kwa vyovyote vile. Kama kanisa tunaomba ya kwamba tusaidiane na serikali kupigana na ufisadi.
Matamshi ya viongozi hao wa kidini yanajiri wakati viongozi mbalimbali wa kisiasa hapa nchini wanaandamwa na kesi za ubadhirifu wa mali ya umma. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mnashukuru mwanahabari wetu Robert Malala kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, naibu gavana kaunti